Utarudi na kicheko, utarudi na amani na utarudi na furaha. Ni hasara sana kukesha uweponi mwa Bwana na urudi jinsi ambavyo umekuja. Na neno la Mungu linasema hakuna siku aliwakusanya wana wa Israeli ama kuwaita mbele zake bure. Kila wakati aliwaita alikuwa na jambo la kunena nao. Kila wakati aliwaita alikuwa na neno la kuzungumza na maisha yao. Na wewe Mungu hawezi fanya uache usingizi ukuje tu bure. Ana jambo la kutenda katika maisha yako, na ninakuombea usiku wa leo, Bwana kutendee jambo jipya kwa jina la Yesu. Nasema Bwana alitende jambo jipya katika maisha yako kwa jina la Yesu. Wale wagonjwa ambao umewaacha nyumbani, Bwana awaponye katika jina la Yesu. Sababu nasema alilituma neno ili neno lituponye na lituokoe katika tabu zetu. Ninakuombea usiku wa leo, kila tabu umeingia nayo hapa hautatoka nayo katika jina la Yesu. Bwana anabadilisha msiba wako katika jina la Yesu, sababu tunamwabudu Mungu aliye hai, ana nguvu za kujitetea, ana uwezo wa kutenda maishani mwako. Yeye si miungu. Anasema miungu wana macho hawaoni, but Mungu wako anaona. Wana masikio hawasikii, but Mungu wetu anasikia. Wana mikono hawaguzi, but Mungu wetu anagusa. Ninaomba kwa macho ya nuru yake akutazame usiku wa leo na akutendee jambo linaweza leta utofauti katika jina la Yesu. Inua sauti yako, mwambia kwamba Bwana, ninaomba usiku wa leo kwa Roho wako Mtakatifu unihudumie katika jina la Yesu Kristo. Ninajua kwamba ninaongea na watu mlio makanisani. Inua sauti yako, mwambia kwamba Bwana, usiache nirudi nyumbani jinsi ambavyo nimekuja, unihudumie kwa Roho wako Mtakatifu, ulitende jambo jipya katika maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Inua tu sauti yako kwa Bwana katika jina la Yesu. Hatuamini katika kuombewa, hatuamini katika kuwekelewa mikono, bali tuna